Sana. Kwa jina naitwa Rashidi Alfani Mkuya, diwani wa kata ya Navanga, halmashauri ya Mtama. Bajeti yetu nia na madhumuni ni kuleta maendeleo kwa wananchi wetu, na ni bajeti ambayo maximum ni wastani wa kama bilioni 35 ambayo tunaamini tukiipata hiyo kwa kupitia njia za mapato ya ndani, lakini pia na NGOs mbalimbali na zile taasisi za kiserikali watakayetoa, tunaamini tutafika lengo. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni maendeleo kwa wananchi wetu.
Maeneo ambayo yametajwa kwamba yatakwenda kuguswa na bajeti hii, tumeona kilimo, stendi na mengineyo. Pengine unafikiri yana uhitaji kiasi gani katika jamii?
Uhitaji ni mkubwa sana kwa sababu kilimo ndiyo kipaumbele katika halmashauri yetu. Kuna kilimo cha korosho, mbaazi na ufuta, na wananchi wetu wako mbele sana katika kutafuta vitu hivyo. Kwa hiyo tunaamini watakapofanya kazi vizuri na Mwenyezi Mungu akijalia kama ilivyopita mwaka na 25 26, tunaamini tutafika lengo. Tukija kwenye masuala ya stendi, tuna imani kwa stendi inaweza kaingiza mapato pia kwenye halmashauri yetu, kwa sababu halmashauri ya Mtama ukiangalia kijiografia, yani tupo katikati kati ya Mtama yenyewe Lindi, Mtwara, lakini pia mtu anaenda Newala, Tandahimba, mtu anaenda Masasi, Tunduru, Songea na kwingineko. Kwa hiyo magari ni mengi ambayo tukiweka stendi ambayo itaingiza ndani watakuwa na ushawishi wa kuingia, tunaamini tutapata mapato makubwa. Na ni eneo ambalo ni kipefti. Ukiangalia Mtama hii ipo kama T, ukiangalia pacha ilivyokaa. Kwa hiyo watu muda wote wana, kwa hiyo tumeona bora tuitengeneze hii stand ili iweze kutupa mapato zaidi.
Sawa sawa sana.